Jina langu ni Innocent Nzota na tuanzie hapa mkoani Njombe. Wakati jeshi la polisi likiendelea na doria kwa kutumia silaha kukabiliana na wahalifu nchini, viongozi wa dini mkoani Njombe nao wametakiwa kuendelea na doria za kiroho kwa lengo la kuwarejesha kwenye mstari wanaokiuka sheria za nchi. Taarifa zaidi na Vitalia Henry Mgeni.
Agizo hilo limetolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Njombe John Makuri Imori katika zoezi la uzinduzi wa kitabu cha ufahamu wa kanisa halisi la Mungu Baba uliofanyika mkoani hapa, na kwamba viongozi wa dini wanapaswa kuendelea kuisaidia serikali kukabiliana na uhalifu kwa kueneza Injili.
Mimi nashika bunduki kumrekebisha mtu aache uhalifu, aache matendo mabaya, lakini wewe unamhubiria mtu aache uhalifu, aache matendo mabaya. Hiyo kazi ni moja. Viongozi wa dini, swala la pili ambalo huwa nawaomba mfanye ni kuhubiri upendo kwa watu wote.
Akizindua kitabu hicho, mgeni wa heshima Kisa Kasongwa, mkuu wa wilaya Njombe, amekiri kuwa kanisa halisi limekuwa miongoni mwa makanisa yanayochochea amani katika wilaya na mkoa, tofauti na makanisa mengine kwenye baadhi ya mataifa ambayo yamekuwa yakiripotiwa kujihusisha na makundi ya ugaidi.
Halijachochea uvunjifu wa amani. Tumeona kanisa hili linaenda kwenye misingi ya kujenga utu wa mtu, ikiwemo kumfundisha mtu kwamba usipofanya kazi hautakula, asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo inamaanisha amri zetu za 10 za Mungu haziwezi kuvunjwa. Mtu hawezi kuwa mwizi, ataamka asubuhi, atamuinua Mungu, alafu baadaye ataenda kutafuta. Kwa hiyo nakushukuru sana Baba Halisi kwa kuweka misingi ambayo inajenga taifa letu.
Israel Charles ni mtekelezaji wa amani halisi toka kanisa halisi la Mungu Baba mkoani Njombe, ambaye anasema kitabu cha ufahamu kimebeba ujumbe katika mambo manne, ikiwemo ufahamu wa kumjua Mungu.
Jambo la kwanza ndani yake tunafundisha amani kwa wote. Kanisa hili halibagui Muislamu wala Mkristo, maana ni kanisa la Mungu Baba ambaye ndiye chanzo cha mema na mazuri. Lakini somo la pili ndani ya hicho kitabu cha ufahamu ulioanzia Tanzania, tunasisitiza upendo uliopitiliza. Katika kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza 13:13 yapo mambo makubwa matatu: kuna imani, kuna tumaini na upendo. Lakini kitabu kinasema lililokuwa ni upendo. Kwa kanisa halisi la Mungu Baba, sisi tumechagua upendo uliopitiliza kwa sababu haubagui Muislamu wala Mkristo.
Kiongozi mkuu wa kanisa hilo Baba Halisi amesema hivi sasa wameendelea kueneza Injili kwa kutumia lugha ya Kiswahili katika mataifa ya Rwanda, Uganda, DR Congo, Msumbiji na Kenya. Pia wamekubaliwa kutokana na kazi njema ya kuhamasisha amani ambayo inawasaidia viongozi wa serikali kuwaongoza vyema wananchi.
Maana tunaamka kila saa 11 alfajiri popote kanisa hili lilipo kuhakikisha kwamba tunawainua nyie mlioko madarakani ili muweze kutuongoza vizuri na mtutungie sera ambazo ni rafiki kwetu zitakazotupa maendeleo. Jambo hilo ndio limesababisha tuweze kuwa na wepesi wa kufanya kazi na jamii na taifa, ili tuweze kujua mnapitia changamoto gani, tuweze kuwaombea vizuri.
Shukrani sana Vitalia Henry kwa taarifa hiyo. Kwingineko.